Yaani umeharibu, umeharibu, umeharibu kila kitu. Kwa nini ulifanya hivyo?
Unajua mke wangu, hakuna bahati mbaya ambayo inaonekana zaidi ya ile inayokuja ndipo inapatikana. Na hata anayefanikiwa hakuna ambaye aliona kwamba leo nafanikiwa. Na sisi wote tunafeli kwa sababu ya kuangalia jua linalochomoza kesho. Laiti kama tulikuwa tunajua kwamba jua tunaolitumia na ndilo ambalo linatoa mafanikio, si lile ambalo linatoka, basi hakuna ambaye angehangaika. Mimi sikumtuma yeye kwamba nilijua kwamba itakuwa hivyo. Nilishamwamini amefanya hii kazi kwa weledi kwa sehemu nyingine tofauti na Atumu. Lakini leo imetokea. Kwa hiyo haikuwa bahati yangu kwa siku hizi. Yangu kwako maneno yamefika, amezungumza Atumu. Kwangu naomba unipe nafasi.
Utalimaliza vipi? Mambo yashaharibika, utalimaliza vipi sasa? Eh?
Ndio kwa maana tulikuwa tofauti, Mungu alijua hivyo. Kulikuwa kuna Adamu, kulikuwa kuna Hawa. Huyo mwanaume alikamilika, hata mimi pia kama mumeo nimekamilika vile vile. Naomba unipe nafasi, nalifanyia kazi. Kama tutalimaliza vile ambavyo yeye amezungumza, tutakuwa hivyo. Si wote tupo kwenye chama. Maneno amalizia hapa tu. Kwa na mimi nitajua ninalimaliza vipi.
Usije ukaharibu ukaenda tena kwa Ismail. Yaani hapo ndo utaharibu kila kitu ukaenda tena kwa Ismail.
Sawa.
Duniani hatuishi milele.
Habari?
Salama, vipi kwema?
Kwema, za kwako?
Salama, karibu.
Asante. Nilikuja kumuona Mama Kijacho, vipi?
Ajambo, yupo kalala, si unajua tena na hali yake uchovu.
Ah, basi sawa. Utampa taarifa zangu kama nilikuja kumsalimia.
Haya sawa, haina shida.
Hayawe, hayawe, mabosi, mabosi, haye, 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 lele mama.
Kitu ambacho nachomshukuru sana Ismail nikutanisha na wewe. Yaani toka umeingia kwenye maisha yangu naona mabadiliko makubwa sana ya kazi. Yaani tukianza hii kaushi mpya hata ile kaushi ya zamani unasimamia vizuri sana.
Mimi pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli. Yaani Ismail pia namshukuru kwa sababu kanikutanisha na mtu maarufu, mtu tajiri. Mimi binafsi nafurahi sana kuwepo kwako. Na hapa nilipo siwezi kudanganya, matamanio yangu ni kufika, yani kufika hata robo au kufikia pale ambako wewe pia upo. Natamani sana hiyo siku ndoto yangu itimie.
Juma, wewe jitahidi tu kufanya kazi kwa bidii, ila usitamani kuwa kama mimi.
Ukisema hivyo wanakosea. Hakuna maskini yeyote asiyotamani kufika ulipo wewe. Kila mtu anatamani kufika hapa. Hata wewe kabla hujafika hapa ulitamani kumuona mtu akiwa juu zaidi yako. Na ndio maana pia ukatamani kupambana kuhakikisha kwamba unafika pakubwa. Na mimi ndio ndoto yangu.
Lengo la kukuita hapa humu ndani, yule binti wa kazi Angel muda wake umeshakwisha, na hata hivyo ameshaondoka humu ndani. Kuna binti wa kazi. Madhumuni ya kukuitia wewe hapa, nitafutie binti wa kazi. Uende kijijini ukatafute binti wa kazi uniletee hapa.
Mimi sina shaka kwa sababu wewe ndio umeniagiza na wewe ndio mwenye mahitaji hayo.
Mimi nikatae ni nani kwako? Hamna shida, mimi niko tayari.
Sawa, lakini nitakupa bajeti.
Ndio.
Sijajua inaweza ikatumika kiasi gani, wewe uende ukamchukua binti wa kazi uje naye hapa, inaweza ikatumika kiasi gani cha fedha.
Kwa sasa hali ya hewa jinsi ambavyo ilivyo na vijijini kama unavyofahamu, na nyumbani nakaa na familia, namna kuacha familia na kuelekea huko, mimi nadhani 300,000 400,000 hivi inatosha kuandaa mazingira na kuelekea.
Juma,
Naam.
mimi nitakupa 700,000.
Sawa, nashukuru.
Ila nina vigezo vyangu vya huyo mtu. Namtaka mwanamke ambaye atakuja kufanya kazi atumfundishi namna ya kufanya kazi. Na isitoshe awe hata na shape nzuri ambalo linaweza, yani ni mwanamke mzuri. Sihitaji mwanamke mshamba sana ambaye tuwe tuna kazi ya kumuelekeza tena hapana. Sababu humu ndani wako watu busy sana, hawana muda wa kumuelekeza mtu kitu.
Tajiri, mimi nimekuelewa na nimejua nini unamaanisha na wapi unalenga. Kwa hiyo mimi binafsi nimejua tajiri yangu anataka nini, kwa sababu lengo tumpate mtu ambaye anakuja kufanya kazi. Akiwa mshamba zaidi, maelekezo yatakuwa ni magumu zaidi. Mimi niko tayari.
Basi sawa, lakini zingatia vigezo na masharti.
Tajiri, mimi nikushukuru sana. Mimi nadhani nimeshamaliza, lakini nikushukuru, lakini usisahau kiu yangu iko pale pale. Natamani sana nifike ulipo. Sio siri. Shukrani.
Nenda Juma.
Haya.
Duniani hatuishi milele, ni bora ya kuishi maisha mafupi yenye furaha. Tere hawa mabosi wanapitia changamoto.
Mke wangu, mimi nimepigiwa simu kijijini kwa kuwa homa ya mama serious. Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nikuombe tu niende kule kijijini nikakae japo siku mbili tu, alafu wewe ubaki
Sawa mume wangu, basi twende wote.
hapo. Kwenye swala la kwenda wote kidogo changamoto. Mimi nataka tuue ndege wawili kwa jiwe moja. Kipindi mimi naenda kule kwenda kufuatilia mambo ya ugonjwa na nini, wewe baki hapa ufuatilie yale mambo ya mikopo, sawa? Wewe ufuatilie yale mambo ya mikopo, huku jambo linatimilika na kule linatimilika.
Yaani mume wangu, yaani haya mambo mimi ndo ninayoyakataa. Mimi sasa hivi temu hii sitajiandikisha kwenye mkopo wowote wala sitakuwa mdhamini wako kwenye mkopo wowote. Kwa sababu mume wangu, wewe unaonaje ungewakubalia wale marafiki zako? Mama mwenyewe ndo umesema hivyo, yupo dipo kabisa anaumwa. Sasa si ndio ungetumia hiyo opportunity kipindi mamako anaumwa, ndo tu, yaani sasa hivi ndo ungetumia hiyo njia ili kummaliza huyo mama mwenyewe. Maana anaumwa sasa hivi, ana faida gani? Umri umeshaenda. Kwa unakuwa sio muelewa mume wangu. Mimi nimeshachoka kwa kweli. Mambo ya mikopo yamenichosha. Yaani kila sehemu sasa hivi tunadaiwa madeni.
Wewe una akili kweli wewe? Umeshasikia kwamba mama anaumwa, mimi naenda kule kwenda kufuatilia mambo ya matibabu yake, na wewe ubaki hapa.
Utajua mwenyewe bwana. Yaani hapa unune, ujikasirishe, uvimbe, upasuke, utajua mwenyewe. Lakini temu hii lazima umtoe huyo mamako kafara. Ha, nishachoshwa na haya maisha. Yaani ikishindikana mimi na wewe tutaachana, nimeshachoka.
Mimi nashukuru sana bwana, leo nimezurura na wewe mpaka hapa tulipo. Nashukuru sana ndugu yangu. Kuna jambo moja tulikuwa nataka tuliongelee kwanza kuhusu Atumu. Atumu anatumia udanganyifu kwa mke wake. Mfanyakazi wa Atumu ni mjamzito tena, na ujauzito ni wa Atumu. Ila Atumu anatumia udanganyifu kwa mke wake Kumwambia yule binti wa kazi aondoke arudi kwao, hiyo mimba ikaribikie kwao. Na angali haya sio masharti ya Tumu aliyopewa, na masharti ya Tumu nani mke wake yote anayafahamu.
Kweli kwamba ni hicho unachokizungumza, kwa sababu hayo masharti hata kwenye chama chetu hayo masharti hayahusiani kabisa na kile ambacho anakifanya tu. Lakini tuzungumze kwamba sisi kila mmoja anavyokuwepo ndani ya chama, kila mmoja yupo kwenye mipango yake. Inawezekana huu ni mpango wa Atumu kupitia ishu zake za utafutaji, katika nafasi aliyoiona kwamba aitumie ndio kaitumia hivi. Lakini hebu tuliache, kwa sababu mimi umenisaidia kwamba nimwambie ndugu yangu, na moyo wako umekutuma kwamba ukiniambia mimi tutamsalimisha Atumu.
Unajua tunamsaidia.
Hilo limeisha hilo. Ngoja tuliache la kwetu kwanza, tulizungumzie kwa baadaye, nimalize kwanza hili.
Basi sawa, wala haina shida.
Nafikiri
Sawa. Usilipuuzie hili lakini.
hapana, mimi nafikiri sitapuuzia.
Naomba umsaidie ndugu yangu yule bwana. Basi sawa, haina shida.
Na nitalifanyia kazi, nitamuelekeza.
Sawa, ila muda wa kurudi unishtue ili niweze kupitia hapa.
Wala usijali, mimi nitajitahidi, nitakushtua alafu tutakuwa tunafanya sawa.
Haya. Haya, basi sawa, asante.
Wanangu, mimi nimewaiteni, hali yangu sio nzuri, na ndio maana nikapiga simu kuwajulisheni hii hali sio yenyewe, na nikaona ni vyema kama mtakuja wote muangalie hii hali yangu ilivyo. Na baba pale nimewaambieni ili ujue kwamba mimi hali yangu sio nzuri. Leo mlivyonikuta kidogo afadhali, lakini huko nyuma nilikuwa nimezidiwa sana. Sasa niliona sio vizuri wanangu msipate taarifa kwamba
Kwanza mama, pole sana. Kweli simu yako ilitushtua sana. Nafsi baada ya kuambiwa kwamba unaumwa, kweli nilishtuka. Lakini nashukuru Mungu pia tumekukuta kidogo vizuri. Kwa tutajua ili uweze kupata matibabu. Sababu saa hizi tofauti na mara ya kwanza.
nimefika. Nashukuru nimewaoneni, na najua mtanihangaikia niweze kupata nafuu zaidi.
Kiujumla kweli pia nimefika mama, tumekuona pia nashukuru. Lakini mimi hapa nilipo, yani nimekuja kuja tu.
Kaka sikia. Inabidi wewe na mimi tuzungumze. Tuitane tukae kwanza pale nje tuzungumze. Mama, tunakuja. Kalunje.
Mabosi, mabosi, mioyo ya baridi zimejaa siri za kaburi, furaha jenga ni moto. Mabosi, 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 je, mwanga ndani giza.
Karibu sana.
Asante. Mimi nimekaribia.
Na dhumuni la kukuita mimi nilikuwa nataka nifahamu kwa nini alikutuma unipeleleze na kwa sababu gani? Najua hujui, lakini mimi najua. Taarifa zako ninazo. Unaweza kunipa sababu?
Za kutumia ndoto zako watimize malengo yao, wanakutoboa macho, wanakupa zawadi ya tevi. Analala na dada wa kazi, mashariti kwa mke ni kazi, moyo maumivu simasi. Amegoma kutoa mimba, utajiri kwake ni shida.